Mtazamaji, unaweza kubofya kengele na kusubscribe ili kuweza kupata taarifa zetu kwa wakati wote. Na nikueleze tu kwamba kuna taarifa ambayo ni muhimu zaidi, haswa baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa maabara ya taifa ya jamii Dr. Nyambura Moremi aliyesimamishwa kazi Mei mwaka 2020 katika sakata la vipimo vya COVID-19 ama uviko 19 katika enzi za utawala wa Rais Dr. John Pombe Magufuli amerejeshwa tena katika nafasi hiyo, na hii ni baada ya takriban miaka 4 tangu alipoondolewa. Na taarifa ambayo imethibitishwa na mkuu wa kitengo cha mawasiliano serikalini Wizara ya Afya Eglibert Kayombo imefafanua kwamba Dr. Moremi ameteuliwa kuchukua nafasi ya aliyekuwa mkurugenzi wa maabara hiyo Medadi Beyanga toka aondolewe katika nafasi hiyo mwaka 2020 na Rais hayati Dr. Magufuli. Alikuwa amebaki katika idara ya tafiti katika maabara kuu ya taifa. Alivyoondolewa katika nafasi hiyo ilikuwa ni mwaka 2020 ambapo hayati Dr. John Magufuli, rais wa awamu ya tano, aliondolewa katika nafasi hiyo baada ya utata wa sampuli ambazo ziliwasilishwa katika maabara kuu ya taifa zinazohusu uviko 19 kutoa majibu ambayo yenye utata. Ni Magufuli hayati kwa sasa alitoa maagizo kwa waziri wa afya kipindi hicho akiwa ni Ummy Mwalimu ambaye sasa amerejea pia katika nafasi hiyo, na kuagiza na kwa kutoa maelekezo kwa katibu mkuu wa wizara kuwasimamisha kazi mara moja, ikiwemo mkurugenzi wa maabara ya taifa ambaye ni Dr. Nyambura Moremi na meneja wa udhibiti wa ubora na wengineo. Na sasa amerejea katika nafasi hiyo ya mkurugenzi wa maabara ya taifa nchini Tanzania. Ndio taarifa ambayo tunayo, na ikumbuke kwamba kwa kifupi Dr. Nyambura Moremi ambaye kwa sasa amerejea katika nafasi ya mkuu wa mkurugenzi wa maabara ya taifa Tanzania, kwa wakati huo akisimamishwa kazi akiwa na umri wa miaka 35. Ana shahada ya kwanza kutoka chuo kikuu cha Bugando, lakini pia ana shahada ya uzamivu kutoka chuo kikuu cha Julius Maximilian cha Ujerumani, na ni daktari mtaalamu na mbingwa na katika tafiti mbalimbali. Na mpaka kurejea katika nafasi hiyo, Dr. Moremi alikuwa ni mkuu wa idara ya tafiti katika maabara kuu ya taifa. Hii Mimi Online TV, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.